Ninayekwenda kuzungumza nawe siku ya leo ni Pastor Amos Majembe Makali.
JM Media tunatambulika.
Karibu siku ya leo tukajifunze neno la Mungu, na somo letu la leo linasema ya kwamba mtu wa Mungu Mkristo aliyeokoka hawezi kurogwa na wachawi. Mtu wa Mungu Mkristo aliyeokoka hawezi kurogwa na wachawi. Karibu uungane pamoja nami tukajifunze neno la Mungu siku ya leo. Ninayo imani kubwa kabisa ya kwamba somo hili litakwenda kuyabariki maisha yako na kuinua imani yako katika viwango vya juu kabisa. Siku ya leo ni siku ya baraka. Siku ya leo itakuwa ni siku ya miujiza kwako. Siku ya leo itakuwa ni siku ya amani. Utakwenda kuipata amani isiyo ya kawaida, maana utakwenda kutambua baadhi ya mambo ambayo yamefichika, hauwezi kuyajua katika hali ya kawaida, ila ni Mungu tu. Kwa hiyo ungana pamoja nami tukajifunze neno hili siku ya leo ya kwamba Mkristo aliyeokoka hawezi kurogwa na wachawi. Hasa moja kwa moja nitakwenda kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza. Tutasoma pamoja Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 14. Nitasoma. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Mpendwa, nataka tuzungumze siku ya leo nimesema ya kwamba kwa nini Mkristo aliyeokoka hawezi kurogwa na wachawi. Kitabu cha Wakolosai kimeweza kutuambia ya kwamba Yesu Kristo alipokuja, alikuja na jambo moja, alikuja kutuokoa. Na baada ya kutuokoa, alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza ni pamoja na mapepo, nguvu za giza ni pamoja na mashetani, nguvu za giza ni pamoja na mizimu, nguvu za giza ni pamoja na uchawi unaoogopa leo. Unajua, imefika kipindi ambapo Wakristo wengi sasa wamekuwa kama Wakristo jina. Wanafika wakati wakitishwa tu kidogo na uchawi, basi wanaanza kuogopa. Sasa leo nitakupa sababu tatu kwamba kwa nini neno la Mungu linasema kwamba hatuhitaji tuogope uchawi na Mkristo hawezi kurogwa na wachawi. Nitakupa sababu tatu kubwa kabisa. Sababu ya kwanza kabisa, Yesu Kristo alikuja kutuokoa. Kuja kutuokoa, kututoa wapi? Yesu Kristo alikuja kutuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Yaani kabla ya Yesu Kristo sisi tulikuwa tunamilikiwa na nguvu za giza. Tulikuwa tunamilikiwa na mikataba na maagano ya wachawi na maagano ya mizimu na maagano ya mashetani. Sasa Yesu Kristo alipokuja alikuja kututoa huko, na ndio maana nasema kwamba alikuja kutuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo Mkristo anayelijua neno la Mungu ni Mkristo anayejua kwamba Yesu Kristo hakuja kuanzisha dini au dhehebu, alikuja kutuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Maana baada ya anguko la Adamu, mwanadamu alikuwa tayari anamilikiwa na shetani. Shetani alichukua mamlaka akawa anamiliki mwanadamu. Lakini Yesu Kristo alipokuja na baada ya kuteswa na msalabani na kufa siku ya tatu, maandiko yanasema kwamba alienda mpaka kuzimu akamnyang'anya funguo shetani, na hizo funguo zilikuwa funguo za mauti na uzima, na shetani alikuwa anazimiliki zile funguo. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokwenda kumnyang'anya zile funguo, moja kwa moja akatupatia sisi uzima, akatupatia sisi ushindi. Kwa hiyo toka wakati huo shetani hawezi tena kuwa na mamlaka juu ya maisha ya Wakristo waliookoka. Na ndio maana nasema kwamba hatua ya kwanza au sababu ya kwanza ni kwamba Yesu Kristo alikuja kutuokoa, na baada ya kutuokoa akatuhamisha, akatuweka pamoja.
na Mungu, yani tumewekwa kwenye ufalme wa Mungu. Tuko duniani hapa, lakini kwenye ulimwengu wa roho sisi tunatawala pamoja na Mungu wa mbinguni. Yani hatuko kwenye ulimwengu wa kawaida, ijapo miili yetu iko kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo wachawi wanapokuja usiku, wanakuja hawaji kwenye ulimwengu wa kawaida, wanakuja katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo Mkristo anayelijua neno la Mungu na anayejua kabisa ya kwamba ameokolewa, mchawi anapokuja kwenye ulimwengu wa roho hawezi kumuona, maana yeye pia yuko kwenye ulimwengu wa kiroho, ni zaidi ya ule ulimwengu wa wachawi. Yaani sisi tumehamishwa, tumeketishwa pamoja na Mungu mbinguni kwenye ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni hatua kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba Yesu Kristo alipokuja alikuja kutupa mamlaka. Ukisoma Biblia kitabu kile, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 19, Biblia inasema kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Mkristo anayelielewa neno la Mungu anayo mamlaka, sio kuogopa. Ukimkuta Mkristo ni mwoga, ukimkuta Mkristo ni mwenye hofu hofu, ukimkuta Mkristo ni mwenye mashaka mashaka, ni Mkristo hajui ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alikuja kutuokoa, Yesu Kristo alikuja kutukomboa, na baada ya kumaliza kazi ya ukombozi akatupatia mamlaka. Kwa kila Mkristo anayo mamlaka ya kukanyaga nge, sio tu nge, ya kukanyaga mashetani, ya kukanyaga mizimu, ya kukanyaga kila aina ya majini, ya kukanyaga kila aina ya mapepo. Kwa hiyo Mkristo anayelijua neno la Mungu anayo mamlaka kwa imani. Kwa hiyo ndio maana ninataka nikwambie siku ya leo, usiogope wachawi. Wachawi ni kitu kidogo sana, maana kupitia Yesu Kristo tumepewa mamlaka. Ndio maana Yesu Kristo alipofufuka alitupatia funguo, na hizo funguo zinaitwa ni funguo za mamlaka. Na mamlaka hayo ni mamlaka ya kufunga nguvu za giza, mamlaka hayo ni mamlaka ya kuamrisha mashetani yasiyo juu yetu, mamlaka hayo ni mamlaka ya kuhamisha kila aina majini yanayowasumbua. Kwa Mkristo mahali popote alipo, Mkristo mahali popote kwenye mtaa wote alipo, anayo mamlaka, anayo nguvu, anayo utawala kwenye ulimwengu wa roho, ambao utawala ule hauwezi kushindwa na kitu chochote kilicho chini ya dunia hii. Hakuna, huwezi kushindwa mahali popote. Ukimwona Mkristo anashindwa, basi ni yule Mkristo jina ambaye kazi yake huenda tu kanisani, anasikiliza nyimbo na kutoka, lakini halielewi neno la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi, inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ili Kristo aweze kuingia ndani yako, lazima ulisikilize neno, na unapolisikiliza neno, Biblia inasema neno ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo lile neno linaingia ndani yako, linaenda linayabadilisha maisha yako, unakuwa mtu wa tofauti. Na ndio maana unaweza ukasikia hata kuna watu wengine wanasema bwana yule mtu, bwana yule mtu ni wa ajabu kabisa. Unasikia mtu anasema yule mtu inawezekana yule anatumia kamzizi fulani. Huo sio mzizi, hiyo ni nguvu ya imani kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana Mkristo yoyote anayelijua neno la Mungu anayo mamlaka. Mkristo yoyote anayelijua neno la Mungu anao uzima, maana ule uzima tulipata kwa kupitia damu ya Yesu, kwa kupitia kifo cha Yesu. Sisi tunao uzima, sisi tunao ukombozi. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, mahali ulipo, usitishwe na chochote. Usitishwe na mtu akakwambia mimi ninao uchawi, sijui nautoa wapi wapi, mimi ninazo nguvu za giza, naweza nikakufanya chochote. Mwambie hivi, kumbuka habari ya Musa, kumbuka habari ya Farao. Hata Farao alijaribu kwa namna hiyo. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mpaka kile kitabu chote ukisome, tunaona vile ambavyo Farao alikuwa anatisha kipindi cha Musa, lakini maandiko yanasema kwamba ni Mungu tu ndiye aliweza kuwashindia wana wa Israeli, ni Mungu tu ndiye aliweza kumtumia Musa, na Musa akapata ushindi na wakavuka bahari ya Shamu, wakawa wameelekea kwenye nchi yao ile ya ahadi. Kwa hiyo hata wewe nataka nikwambie, iko nchi yako ya ahadi inatokeza, iko nchi ya ahadi inatokeza kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi umeteswa kwa miaka mingapi, haijalishi umevurugwa, maisha yako yamechanganywa na wachawi. Sasa nataka nikwambie, uwe na imani tu, usiogope, bado Yesu yupo, Yesu yu hai, Yesu anaweza kutenda na Yesu anaweza kufanya. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho kwamba kwa nini wewe hauwezi kuteswa na wachawi Au na mizimu au na kitu chochote. Kwa nini huwezi kurogwa? Sababu ya tatu ambayo nataka niweze kuizungumza siku ya leo, na hii sababu ndio itakuwa sababu yangu ya mwisho kabisa, kwamba kwa nini wachawi hawakuwezi, kwa nini wachawi hawawezi kufanya chochote. Maandiko yanasema ni hiyo imani yetu. Imani ni nini? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani hii ni imani gani? Ni imani ya kumwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, kumwamini mwana wa Mungu. Ninajua unaweza ukawa Mkristo, lakini imani yako umeijenga kwenye vitu vingine. Imani yako umeijenga kwenye vitu, imani yako umeijenga kwa watoto, imani yako umeijenga kwa ndugu zako wa ukoo, imani yako umeijenga kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo hapa nachotaka nikwambie, ili uweze kupata ushindi kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwa wachawi, lazima uihamishe imani yako, uiingize kwa mwana wa Mungu ambao ni Yesu Kristo. Ukiingiza imani hiyo kwa Yesu Kristo, hapo unashangaa unaanza kuipata ile nguvu, unaanza kuipata ile nguvu ya Mungu. Na ndio maana tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Uwezo ni nguvu. Maana yake ni kwamba ukiwa na hiyo nguvu hakuna kitu chochote kitakushinda. Ukiwa na hiyo nguvu hakuna uchawi utakushinda. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na Mungu afanye mambo makubwa. Ninahitaji uwe na imani sasa siku ya leo, ninahitaji uwe na mamlaka sasa siku ya leo, ninahitaji uelewe siri ya ukombozi iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Ukielewa haya mambo matatu, na kuambia hivi, hata leo hii utalala usiku kama mtoto mdogo. Hakuna bundi atakayetoka kwenye nyumba yako, hakuna mjusi atakayekuja kutafuna miguu yako, hakuna kitu chochote, iwe ni sumu utawekewa, bado wewe utashinda, maana wewe ni Mkristo mshindi unayelijua neno la Mungu. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye kipindi kinachokuja. Amen.
JM Media tunatambulika.